Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Muungano wa makanisa ya Kiivanjelisti hapa nchini umeshtumu vikali matukio ya Shakahola ambapo makumi ya watu walifariki na kuzikwa kutokana na imani potovu ya dhehebu linalohusishwa na Paul Mackenzie. Wahubiri wa makanisa hayo wamemkemea Mackenzie wakisema hafai kuitwa mhubiri kutokana na maafa ambayo amewasababishia watu wasio na hatia.
We find these acts by this cultic sect led by one Pastor Mackenzie to be utterly despicable, immoral, irreligious, and against every Christian tenet and any other human values acceptable in any society. What has been unearthed is against the right to life as enshrined in the Holy Scriptures. The Word of God is very clear in Exodus 20:13 about the respect and the sanctity of life. And of course, the Constitution of Kenya, 2020, Article 26, which clearly spells out that, one, every person has the right to life, and that a person shall not be deprived of life intentionally. The Evangelical Alliance of Kenya therefore wishes to bring to everyone's attention that the ongoings in Shakahola, Malindi, under Mr. Mackenzie is clear abuse and misuse of religion.
I think it is more saying, can we have a specialized law under which religious institutions covering freedom of religion and belief can be enshrined. And in so doing, then there can be specifics that apply to religious institutions because they are specific and our roles and our duties are very different. So allow me to just say that churches are regulated. To say that they are not regulated is not true.
Huku hayo yakijiri, mwakilishi wa kike katika kaunti ya Kilifi Gertrude Mbeyu amemshutumu mbunge wa Kilifi ya Kaskazini Owen Baya kwa kuwasilisha hoja ya kujadili mauaji ya